Mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaendelea nchini Tanzania. Uchaguzi utakaofanyika tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Vyama vya siasa nchini Tanzania viko kwenye mchakato wa kuwapata wagombea watakaoviwakilisha kwenye uchaguzi huo, na miongoni mwacho ni chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM. Hapa ni kata ya Kidongo Chekundu, mtaa wa Mkoani. Niko karibu kabisa na barabara ya Kuihala kwa bwana mmoja anaitwa Shabani Maduha. Yeye ni miongoni mwa wale ambao wameaminiwa na wajumbe wa ngazi ya mtaa kwamba anaweza kukiwakilisha chama hicho katika uchaguzi huu wa mwaka 2024. Na ni nini hasa ambacho nadhani wananchi hasa wanachama Chama cha Mapinduzi wanakiona kwako ndugu Maduha?
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana wajumbe wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi uliopita wa kumtafuta mgombea mmoja katika mtaa wetu, mtaa wa Mkoani. Kilichonisukuma sana ni wananchi wenyewe. Wananchi kwa wingi wao, kwa upendo wao walinifuata na kuniambia nichukue fomu ya kuwakilisha uongozi wa mwenyekiti wa mtaa Mkoani. Kwa kuwa niliona wananchi ni wengi sana na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, basi niliona tayari hii ni sauti ya Mungu. Nilishawishika moja kwa moja kutia nia na kwenda kuchukua fomu ya kugombea uongozi wa mwenyekiti wa mtaa.
Wana wajumbe wa Chama cha Mapinduzi wakapiga kura na hatimaye ukashinda kwa kishindo. Nini hasa wamekiona kwako?
Walichokiona kwangu, kwa kuwa walikuja kabla ya uchaguzi, ni upendo na wanaona moja kwa moja mimi ni mtu sahihi, nitaweza kuwatoa katika hali ambao hawaipendi kuleta katika hali ambao wanaipenda. Lakini pia hata chama changu nakipenda, nilipata msukumo kwa niaba ya kuendelea kukijenga chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama chako cha Mapinduzi, anaendelea kwenye utekelezaji wa ilani. Unadhani ni maeneo gani ambayo kama Maduha mwenyekiti mtarajiwa, pengine ukipata ridhaa kutoka kwenye chama makao makuu huko pamoja na kwa wananchi, ambacho utakwenda kukiongeza kwenye mtaa?
Kwanza ridhaa, kweli sijapata ridhaa ya kuongoza chama. Nitapata ridhaa baada ya maelekezo ya chama changu. Na chama changu baada ya uchaguzi wa tarehe 23, kiongozi au msimamizi wa uchaguzi alitueleza kwamba umepita katika kura za wajumbe katika mtaa wako, lakini hapa sio mwisho, wala usio kwamba umepita, kwa sababu kuna ngazi zinazofuata, kwa maana ngazi ya tawi, ngazi ya kata na ngazi ya wilaya. Baada ya kurejesha majina ndio utajihesabu umepita katika kinyang'anyiro hicho cha tarehe 27. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi binafsi sijajua kama viongozi wataona nafaa. Kama wataona nafaa, nitafurahi na nitakiongoza chama changu na wananchi pia nitawaongoza katika haki na usawa.
Maneno yako mengi unasema wananchi ndio ambao wamependekeza na wanaona unafaa. Wewe mwenyewe kutoka moyoni unaona hiyo nafasi ni ya kwako ama unadhani wanakupa kiatu kizito sana?
Ndio nafaa, ndio maana utaratibu wa chama ulipita mitaa yote kutangaza watu wachukue fomu. Kwa hiyo ni fursa kwa niaba ya kuwatumikia wananchi, kwa niaba ya kuwatumikia Watanzania, kwa niaba ya kutumikia chama changu, kwa sababu chama changu hiki nakipenda kutoka moyoni.
Wanasema kiongozi mzuri anaanza kujengwa na anajijenga hata kabla hajawa kiongozi. Unaziona hizo sifa unazo?
Sifa kama ninazo au sina, kwa sababu sifa ya mtu hawezi kujipa mwenyewe. Sifa ya mtu hupewa na wananchi, hupewa na watu. Ndio maana hicho kimenisukuma sana sana kuchukua fomu, kwa sababu wenyewe walinifuata Wakaniomba na wakanipendekeza, na hata kwenye kura za maoni ndani ya chama changu niliongoza.
Mara nyingi kunatokea mpasuko, mgawanyiko baada ya kura za maoni, akichaguliwa mmoja. Unawaambia nini wagombea wenzako ambao walikuwa wanawania nafasi katika Chama cha Mapinduzi za kupeperusha bendera?
Nachowaambia viongozi wote, sisi wote watatu ambao tulichukua fomu, mpasuko ukitokea, akitokea miongoni mwetu akaleta mpasuko, ina maana wale viongozi wa juu atakuwa hawaamini, kwa sababu kila kitu kina ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi. Atakuwa hawaamini viongozi wake kwa sababu wananchi wamenichagua, lakini pia kuna ngazi nyingine ya viongozi wakuu wa chama.
Na unaiona wapi mkoani, mtaa wako kwa maana hiyo, miaka 5 baada ya leo, kama wewe utapata nafasi na ridhaa ya wananchi ikaangukia kwako?
Ninawaahidi nitashirikiana na viongozi wangu wa chama, kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nina fursa na nafasi kumfuata kiongozi wangu wa chama hata nikiwa ndani ya serikali, nikaomba ushauri wake. Na ninachokiamini, kiongozi wa chama ninapoomba ushauri kwake hawezi kunipoteza, kwa sababu anajua akinipoteza amepoteza chama. Kwa hiyo nitamfuata zaidi kiongozi wa chama, kwa sababu kiongozi wa chama ndiyo mwenye kila kitu. Ataniambia pita hapa, nitapita hapa, pita huku, nitapita huku. Na hili limekuwa watu wengi, viongozi wengi tumekuwa tukilisahau. Ukishateuliwa, ukishachaguliwa na wananchi na viongozi wakakupitisha, mara nyingi sana viongozi wetu wamekuwa wadhaifu kwenye jambo hili ya kuona viongozi msaada wao kama umeishia pale. Mimi nitaambatana na viongozi wa chama ili siku ya mwisho sasa mimi na yeye tuanze kushauriana, kulaumiana, kwa sababu nilimhusisha katika mambo yake yote.
Kwa hivyo unataka kuwaambia viongozi wa Chama cha Mapinduzi, akiwemo mwenyekiti wako wa taifa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba nafasi utakayoipata na ulionayo sasa hawataijutia.
Namhakikishia Mheshimiwa mama wetu Samia Suluhu Hassan, nafasi nitakayopewa na viongozi wangu ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi hawataijutia. Nitashirikiana na wananchi, nitashirikiana na viongozi, nitashirikiana na wajumbe kwa niaba ya maendeleo ya wananchi wetu wote.
Na la mwisho, japo si kwa umuhimu, ni kwa namna gani uongozi wako utakwenda kukijengea heshima Chama cha Mapinduzi mara utakapopata nafasi?
Chama kina heshima mpaka sasa hivi, ndugu mtangazaji. Chama chetu mpaka muda huu kina heshima na ndio maana kinaongoza dola. Kina heshima mpaka sasa hivi, ndio maana kinaongoza. Hata kwenye uchaguzi sisi tumeanza kwa sababu ni wakubwa. Sisi tuko wengi, ndio maana hata mheshimiwa wetu rais ametokana na chama chetu, amechaguliwa na wananchi. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu.
Ni miongoni mwa wagombea waliowania nafasi ya kupata ridhaa ya kugombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM hapa katika mtaa wa Mkoani, kata ya Kidongo Chekundu, manispaa ya Tabora. Na tunasubiri ridhaa kamili itakapotoka kutoka kwenye chama chake ngazi za juu, na kisha kipyenga cha mwisho kitakapopigwa tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Hii ni Cg Online TV.